Nzuri, safi. Safi kabisa. Wewe?
Mimi pia. Asante.
Okay, nzuri sana. Hatujaongea kwa muda mrefu. Umefanya nini?
Sijakuwa na wakati wengi. Is it correct? I didn't have a lot of time.
Ah, okay. Or you can say nina shughuli nyingi. Nina shughuli nyingi.
Nina shughuli nyingi.
Okay, sawa, naelewa. Okay. Labda wewe una shughuli nyingi kwa chuo kikuu, pole, chuo kikuu. Nzuri. Tina, niambie, unasomea gani kuhusu chuo kikuu?
Sema tena tafadhali.
I'm sorry?
Sema tena tafadhali.
Ah, ndio, bila shaka.
Can you repeat it?
Unasomea nini? Unasomea nini chuo kikuu?
Sisomi chuo kikuu, lakini ninafanya kazi kama mwalimu.
Oh. Naona. Oh, okay, vizuri sana. Unafanya kazi kama mwalimu. Okay, nzuri sana.
Ndio.
Vizuri sana. Naelewa.
Mambo Marina.
Ndio. Hatujaongea kwa muda mrefu. Natumaini unaendelea kusoma Kiswahili.
Habari yenu? Okay. Unanisikia kweli?
Ndio.
So sijui mtandao wangu unakaa vipi. So mtandao wangu kidogo naona uko chini leo. So nimeongea na kampuni, nimejaribu kuongea nao. Wameniambia watajaribu kurekebisha, lakini mtandao uko chini kidogo. So nikipotea mtaniwia radhi. Okay, so if I get to disappear, you get to like understand. So yes, lakini nafurahi sana kuwaona hapa siku ya leo. Naona Tina yuko hapa, pia Liza ameweza kuingia, Marina yupo, so na pia wewe Eduardo. So karibuni and nitasema asante sana kuwaona. So tuko na dakika kama takriban 35 za kuzungumza, kwa sababu hii Zoom kama mnavyojua, so ni Zoom yangu ya binafsi, lakini hii Zoom sijailipia. Ile nyingine ambayo nimelipia, kuna darasa ambalo huwa nalifanya kila siku hizi, nalifanya kila Jumanne na huwa linaendelea muda mrefu kidogo, so na watu bado hawajamaliza kule na ni wengi, so siwezi nikawaondoa ama niwafukuze kule, so nawaacha waendelee na mazungumzo kule, mazoezi ya Kiingereza. So tunakuja hapa tunafanya letu, lakini ya hivyo ndio ipo. Alafu pia hata madarasa mengi siku hizi nimejaribu kuyaweka kwenye kipindi cha dakika 40 vile, ndio iwe rahisi kabisa pia kwetu. So natumai mko tayari na furaha kabisa pia kuhudhuria hili darasa na pia kufanya mazoezi ya kuzungumza Kiswahili. Najua nazungumza kwa kasi sana leo, lakini natumai mtaweza kudhibiti mwendo wangu. So you'll be able to keep up with my speed. Sawa sawa. So Leo ningependa tuongee kuhusu tuseme kitu ambacho ni cha muhimu sana ambacho hatujaiongea hapa kwa kina, so in depth kwa Kiswahili, lakini ili tutaingia kuongea ambalo hilo jambo watu wakiweza kusalimiana wote. Angalau Tina na Eduardo wameshaweza kusema kitu, so nitampa nafasi Liz ambaye anakaa anaondoka na Marina pia, alafu yeah, so alafu tuweze kuendelea. Yes, sawa. So Marina,
Sawa, nakubali. Nakubali.
Marina, okay, Marina ongee. So najua yuko hapa lakini okay, so Liz, tunakupa nafasi hii mwenyewe, so uweze kuongea na kusema kitu, habari yako, habari ya siku nyingi.
What do you want me to do?
Say hello to the people. Long time no see.
Ah, okay. Habari, everyone.
Habari yenu, habari wote, habari kila mtu, habari kila mtu.
Yes. So nafuraha kusikia toka kwako.
Nina,
Yes.
nina nzuri, nimefurahi kwa sababu msafiri Kenya. Sasa I'm here. I'm here.
Ah, safi kabisa. Ushafika. Okay. Karibu sana. Ila huu msimu ni msimu wa masika, mvua ni mwingi, so sijui kule ambapo uliko vile hali ya anga ilivyo, but yeah, karibu sana. Yes.
Asante.
Yes, so We have been trying to practice more Swahili.
Okay.
So as you know, this one, like I said, like last few, like Marina is saying that's why the change of the room. But we have been trying like the last couple of weeks to try to speak more Swahili because, as you know, this is Mazungumzo. And most of the people who like been coming in here, they felt that they are not practicing as much as speaking as we need. And you find that that's why we are speaking more Swahili. These sessions on Tuesday, we are speaking more Swahili and we are trying to stretch that. Yes. So ndio maana tunaongea Kiswahili kingi, which is very important. As you know, in any language, we have four pillars of any language: listening, speaking, very important. Then we go to reading and writing. But listening and speaking, that is like one of the fundamentals of any language. And even tukienda kwa watoto wachanga, it's like one of the first thing that happens in any language. Mtoto mdogo anasikiza kutoka kwa majirani, mama, baba, dada zake, ndugu zake wote kwa ujumla, familia yake kwa ujumla, na anajifundisha kuongea kwa kujaribu kusema jinsi wanavyosema, kwa kurudia ambacho wanasema. Unaanza kwa maneno rahisi, unaenda ukisonga kwa maneno magumu hapa na pale. So that's what we are going back to that. Tunajaribu kusikiliza, kuongea.
It's okay.
Yes.
It's okay, but nitakuwa pole pole.
Yes, so tutajaribu kwa sababu kuna kitu moja ambacho nilikuwa naongea na mkufunzi wangu, my lecturer, so wa Kiespanyola, so tunamuita Professor Rudi. So tulikuwa tunaongea naye, akaniambia mara nyingi tuseme haswa wakati unapojifundisha lugha, unafaa uweze kusikiza lugha kwa mazungumzo ya kawaida, kwa sababu ukisema ongea polepole, ukienda kusikiliza lugha kwa wenyeji wenyewe, in the natives or the locals themselves, hawana muda wa kupunguza mwendo wa kuongea kitu, hata ukiwaambia sijakuelewa, rudia tafadhali, wataongea haraka, lakini wataweza kurudia, lakini wataongea kwa haraka. So akaniambia inafaa ikuwe ni muhimu ukiweza kuzoea maneno kwa muda, tuseme yale mazungumzo ya kawaida ya kasi kwako, ndio hata akili za kwako ziweze tuseme kuelewa yale maneno na kutoa pia jibu kwa haraka upesi bila wewe kuweza kukwama katika mazungumzo yako, ambacho nilifikiria ni kitu kizuri sana. Mna maoni gani kuhusu hilo jambo?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mna maoni gani, Eduardo?
Liz. Okay. No, bila shaka najaribu kuelewa sehemu kubwa unachosema, lakini sio rahisi kwa sababu Kiswahili kina mambo. Lakini sasa naweza kuelewa zaidi kuliko zamani, sawa? Sasa naelewa zaidi kuliko zamani. Unasema nini? The transcription softwares?
Nasema mkufunzi wangu.
Imenisaidia
Yeah, yes. Endelea.
Okay. Zimenisaidia sana. Kwa mfano TurboScribe, Transcriptor, munaweza kutumia tovuti hizo, pole, tovuti hizi, sawa? Lakini nina uhakika mwanafunzi anapaswa kuacha kuhisi aibu, like the student should stop feeling ashamed, sawa? Bila shaka kujifunza lugha ya kigeni ni changamoto kubwa kwa wote, kwa watu, lakini inapaswa kujifunza labda kila mara, kufanya mazoezi na mzungumzaji wa asili, kwa mfano Samuel. Ndio. Okay, please. Mambo, unaendeleaje?
Yeah, nzuri. I'm fine.
Okay, niambie zaidi. Labda, okay, najua ulisema sasa nchini Kenya, unafanya nini huko? Uko likizo, unafanya kazi, unafanya nini nchini Kenya?
Ninafanya kazi na muuguzi leo nilienda shuleni watoto wadogo to pima moyo
Ah, sawa sawa.
wako.
Kupima moyo, kupima moyo wao, kupima moyo wao.
Wow, yeah.
Okay, nzuri sana. Okay, nzuri sana. Kisha wewe ni muuguzi, sivyo? Wewe ni muuguzi, sivyo?
Ndio.
Ah, okay, sawa. Okay. Sikujua. I didn't know. Sikujua. Okay, sikujua. Pole. Okay, wewe ni muuguzi. Nzuri sana.
Shule ya chekechea, kindergarten, shule ya chekechea.
Shule, primary.
Shule ya
Watoto wadogo.
Shule ya watoto wa, sijui, shule ya msingi, shule ya msingi.
Yes, so tuko na chekechea. So chekechea is like the kindergarten, but out here with the British, it's not exactly, we don't exactly use the kindergarten, we use nursery school. So nursery means like, of course, foundation. So that is like the most common term that we use in Kenya. We say, "Have you gone to nursery school?" But of course, you may find some people using kindergarten because even like the designation of the kindergarten, because it's supposed to be like 2 years, you find we have, like, for example, 3 years to 2.5 to 3 years, we have like a playgroup ambayo ni watoto wanaenda tu kule kucheza, unajua ni kama tu daycare, unajua, so playgroup. Halafu tuko na KG 1 ambayo ni kama tuseme the watoto wa miaka 4 vile wanaenda kucheza tu na udongo, so like clay. Halafu pia wanafundishwa kuimba na kusema herufi, lakini hawaandiki sana. Then tuko na kindergarten 2, KG 2, ambayo ni wanafundishwa sasa kuandika, then wanaenda shule ya msingi, halafu wanaingia grade 1, ambayo sasa wanaendelea wakianza kufanya sasa mambo kama hisabati, Kiingereza, Kiswahili, masomo ya jamii, like civics education. So unajua wakiendelea hivi hadi kama darasa la tatu, halafu wanaongeza masomo kama ya jiografia na historia sasa pale. So yeah, kitu kama hicho. And yes, so masomo ya jamii, civics, yes. So yeah, like the civics education. So masomo ya jamii ni kama kwa mfano waweze kujua kuhusu jinsi tuseme jamii yao inaongozwa na viongozi kama wabunge, chifu, polisi, ni kina nani, wanafanya kazi gani, unajua mambo madogo kama yale. Sawa? Bunge ni parliament, mbunge ni mtu ambaye anaenda kuwakilisha eneo bunge lake, so the constituency linaitwa eneo bunge kwenye bunge kuu kule serikalini. Na pia kwenye Kenya pia tuko na jimbo ambayo ni county, pia tuko na governor ambaye pia tuna senator ambaye anaenda kuwakilisha hilo jimbo kwenye serikali kuu, alafu senator ni kama rais ama mkubwa wa hilo eneo, tuseme eneo la like jimbo hilo, so anakuwa mkubwa. Lakini kwenye hilo jimbo tuna kama maeneo bunge kama sita ama saba kulingana ukubwa wa hilo eneo bunge. Sawa? So yes. So sijui kama ina make sense. So I don't know if it makes sense.
Okay, asante.
Yeah.
Okay, ndiyo, bila shaka.
Yes.
Kaka Amwel. Okay, Liz, labda sasa unaweza kuuliza Tina, labda unaweza kuuliza kuhusu maisha yake. Ndiyo, endelea, endelea tafadhali. Unaelewa, Liz? Hapana. Okay, usijali. Okay. Nitarudia. Nitarudia. I'll repeat. Nitarudia.
Oh,
Liz, sasa unaweza kumuuliza, subiri kidogo, kumuuliza Tina kuhusu maisha yake, kuhusu kazi yake. Kwanza, yeye alisema, sasa labda unaweza kumuuliza kuhusu kazi yake, sawa?
Sorry.
Okay. So you are lost, but Eduardo is saying that uliza is like to ask, you know, like
Uliza, what's uliza?
Uliza, like preguntar. Yes, uliza, like to ask. Uliza. Kwa mfano.
Oh, preguntar. Okay.
Yes, preguntar. So like it's like telling you like preguntas. You know, pregúntase, ask her, you know.
Pregúntale.
Uliza. Yes, pregunta.
Pregúntale.
Okay.
Yes.
¿Qué me está preguntando?
Yes, so you can ask Tina.
Entonces, Liz.
Okay, oh my God. Tina does not allow
Tú le puedes preguntar a Tina, "Unafanya kazi gani?" ¿Te acuerdas de esa pregunta? Unakumbuka swali hilo, swali hii, unafanya kazi gani?
What do you work in? Aha.
Aha, unafanya kazi gani? Aha, ndio.
Oh.
Endelea.
So, okay. So, Tina, unafanya kazi gani? Is that what you want me to do?
Yeah.
Ndio.
I searched the word.
Okay.
Ninafanya kazi kama mwalimu katika shule ya msingi.
Shule ya msingi, okay.
Ya msingi.
Shule ya msingi, oh. Forget it.
Kama wewe.
No, you can say, Liz, subiri kidogo, subiri kidogo.
Subiri kidogo.
Yeah.
Yeah, give me one moment.
Yes.
Or you can say dakika moja.
yeah, Yes. So actually, like, it's more like subiri, it's a little bit lengthy. So nitasema subiri, it's lengthy, but you can say kidogo, nafikiria. You know, nafikiria means it's very common. Ni kitu ambacho unaweza tumia hata hapa kwetu Kenya na watu watakuelewa. Unaweza sema kidogo nafikiria, which means a moment, I'm thinking, you know? Yes, kidogo, it's like un momento.
Nafikiri.
Sawa. Yeah, nafikiria.
Okay. Okay, so kidogo nafikiria, shule ya msingi moja na nane, what grade?
Darasa gani?
Ni darasa gani is the question. This.
Yes, I put it in the chat, so just check the chat. So niliuliza unafundisha darasa gani? What grade or which class do you teach?
Aha.
Yeah.
Unafundisha darasa gani?
Yeah.
Okay.
Katika Ujerumani, shule ya msingi ni, how to say from to? So from Grade 1 to, well, how do I say it?
Form two.
Like fourth grade.
Form two is
Okay. So if like you want to say something in between the numbers, you can say the number tang, hadi, so sawa, hadi, then you put the other number, which means like up to, you know, like kwa mfano unaweza sema darasa la kwanza hadi la nne, you know, like grade 1 to grade hadi.
Oh, okay.
So that is like the inter, something that you need, like the conjunction, no, interjection or something. Yes, that you need in between the hadi, up to. Yes.
To. Ninafundisha darasa kwanza hadi sita. Darasa sita.
So,
Na wewe je, Liz?
So, nafikiri, so Tina, swali kwako.
So nafikiria dadangu ni mwalimu wa shule ya msingi. So hapa Kenya mara nyingi naona kwa mfano akipewa darasa, kama kwa mfano darasa la kwanza, anasonga na wale wanafunzi kutoka huu mwaka, anasonga nao darasa la kwanza, anaenda darasa la pili, darasa la tatu, hadi wanafunzi wafike darasa la sita ambao wanaingia darasa la, tuseme, la katikati, so like the middle school ama junior high school. Alafu anarudi tena anapewa darasa lingine, anaanza darasa la kwanza, anaendelea vivyo hivyo hivyo. So Ujerumani mtindo ni huo huo? So like in Germany, is it the same like trend? Mtindo. Is it the same trend? Mtindo.
I translate your question into English before I answer, because I'm not sure if I understood you.
So, okay. So, sawa. Okay. So I say like my sister is a teacher, so she teaches like almost the same grades as you. Like mostly, although she focuses on like grade 4, 5, 6-ish mostly. But you find that in Kenya, mostly it's like the schooling is divided into like, let's say like three like session-ish. So we have 1, 2, 3. Then we have 4, 5, 6, right? So then you go to junior. So you find like the teacher for grade 1 moves with the student until grade 3. Then they go back to grade 1 and get another like this. But before the system was changed, one teacher who usually moved with their, like the class teacher moved with this class from grade 1 to around grade 6. Then they come back and get another class 6 years later. The seventh year, they get now grade back to grade 1 and they move again with the students. So is it the same trend, mtindo? Like, yes. I don't.
Katika Germany, mwalimu anafundisha darasa la kwanza, la pili na tatu, and then comes back to grade 1.
Ah, sawa.
Darasa ya kwanza.
So yeah, ni kama tu huo mtindo ambao tunao.
But, lakini
Yes.
Yeah. Lakini mimi nafundisha muziki tu. Kwa hiyo nafundisha kila darasa.
Ah, so sawa sawa. Kwa sababu najua pia kwa mfano na huu mtindo mpya unapata mwalimu wa darasa. So mwalimu wa darasa sana sana anapewa somo ambalo linachukuliwa ni wanafunzi wote. Kwa mfano dadangu anafundisha Kiingereza, Kiswahili na hisabati. Sawa? So hili darasa kuna wale ambao watachukua tuseme kama Kifaransa. So Kifaransa ni kama lugha ya kando. Kuna wale wanaweza chukua masomo ya kisayansi, wengine watachukua nini, lakini kulingana na tuseme mtindo wa Kenya ama mfumo, mfumo is like the curriculum. So mfumo wa Kenya wanasema lazima kila mwanafunzi kutoka darasa la kwanza hadi darasa la sita aweze kufanya Kiingereza, Kiswahili na hisabati. So like it's very important kulingana na mfumo wa Kenya. So unapata dadangu anakuwa mwalimu wa hao wanafunzi kutoka darasa la nne, la tano na la sita. Lakini walimu wengine kulingana na darasa ambalo wanafunzi wamechukua anaweza akabadilika. So it might change. Sawa? Yes. So like for example, wewe ni mwalimu wa muziki, unaweza jipata unafundisha darasa la tano, darasa la sita, darasa la kwanza, darasa la tatu kulingana tuseme sehemu ya muziki ambao wanafaa wajue. So yes. Yes. Sawa.
Nafikiri kwamba nimekuelewa.
Somewhat.
I think that I understood you.
Ah, sawa. So yes, so yeah. So at least na nimefurahi pia kuweza kuongea kuhusu hilo, ila hatuna muda mwingi umebaki, so ningeuliza So tulikuwa nataka kuongea kuhusu a little bit about accents. Sawa? So accents na dialects, unapata kila lugha iko na ndimi tofauti tofauti. Ndimi, it's the accent. Kwa mfano, kama wewe Tina, lugha yako labda ya kwanza unapata ni Kijerumani, sivyo? So hata ukiongea Kiingereza, mtu ataweza kuelewa huyu si mtu ama mzaliwa wa Uingereza. Si umenielewa? So ni mtu ambaye anaongea Kiingereza kwa muda mrefu, lakini si mzaliwa wa Uingereza ama Amerika ama mahali ambapo ulizaliwa. So kwa mfano, hata mimi nikiongea Kiswahili, I mean, si Kiswahili, tuseme hata Kiswahili chenyewe, mtu ataweza kujua huyu ni mzaliwa wa mahali fulani, na pia Kiingereza nikiongea atajua huyu ni Mkenya kwa sababu ya mimi kuongea Kiswahili na Kiingereza kwa pamoja, unapata inanipa ulimi wa, tuseme ndimi ya Kenya, like the Kenyan accent ya Kiingereza, sivyo? So, swali langu kwa wote ni ndimi gani ya Kiswahili ambayo ni ngumu sana kwenu kuelewa, ambayo umeweza kukumbana nao? So, I'll ask the question again in Swahili. So, ni ndimi gani ya Kiswahili ambayo ni ngumu sana kwako, ambayo umeweza kukumbana nayo? In English, I'll translate that. So, which Swahili accent have you come across and it's very difficult for you, you know, like umekumbana nao? So, because najua Kiswahili kina ndimi tofauti tofauti kulingana na sehemu ambacho Kiswahili kinatumika. Yes. So, I know that one is just very, yes. So, kila mtu angalau dakika 2 tu.
labda
Eduardo?
Labda Marina anataka kusema ya kwanza.
Una uhakika Marina yuko tayari kuongea?
Marina.
Amenyamaza tu.
Ndio.
Yes.
Au unaweza kuandika kwenye chat, kwenye kikundi cha chat. Okay, accent.
No. Na Sidhani anasema chochote.
Accent.
So unaweza, maybe naweza enda kwa ukifikiria. So naweza enda kwa Liz hilo swali. So which is like the accent, Kenyan accent or Tanzanian accent or the whichever accent, Swahili accent that you have come across and you're like, "Wait a minute, I don't understand nothing." So, Liz. Liz? Uko na sisi kweli?
She's frozen.
Okay. So
labda amepoteza interneti.
kwako, Eduardo?
Yeah, okay. Kwangu labda kutoka kwa Zanzibar. Ndio, kwa sababu ni tofauti tofauti. Mara kwa mara nasikiliza wimbo kwa Kiswahili, lakini si rahisi kuelewa maandishi. Labda wanatumia msamiati tofauti tofauti mbalimbali, kisha na siwezi kuelewa kwa kabisa. Amuel, swali kwako, unasemaje accent kwa Kiswahili? Lahaja?
Lahaja.
Lahaja.
Yes, and also lahaja, and also we have the, tukisema ndimi, ndimi it's like the dialects. Sawa? Lahaja, Ndimi.
ndimi.
Yes, ndimi is Like, yes, the Dialect.
como lengua. ndimi.
Yes, the dialect Of, yes, ndimi.
Oh, ndimi. Ah, okay. Ndimi.
Yes.
Sawa, naelewa ndimi. Okay. Okay. Okay, nzuri.
Yes, so acha tusikie kutoka kwenye Tina kwa sababu tumebakia na kama dakika 3. So Tina, na wewe je?
Mimi ninapenda sana ndimi ya Zanzibar kwa sababu ndini ana misamiati wa Kiarabi, so from Arabic language.
Yes, Kiarabu.
Sema tena?
Kiarabu.
Kiarabu.
Yes.
Lakini ndimi ya Kenya, so ndimi yako ni ngumu sana kwa sababu, yeah, I don't have the words.
Yeah.
Ni misamiati different, different words than ndimi ya Zanzibar.
yes, Ah, safi. So asante. So nitawapa kama kitu kwa sababu nimejaribu tuseme kuwahimiza wanafunzi, so like to encourage people. Nendeni muweze kuangalia pia ndimi tofauti tofauti za hapa Kenya. Kwa mfano, nenda tafuta hata tuseme hata kwenye news, unajua like habari, taarifa. So kama taarifa za habari kuna kama televisheni kama Citizen leo, tafuta Kiswahili cha Mombasa, Kiswahili cha Malindi, miji mikuu, tuseme pwani mwa Kenya, Kiswahili cha Zanzibari, Kiswahili cha Lamu, uweze kusikiza tofauti na jinsi watu wanavyoongea. Kwa sababu hata naambia watu mara nyingi nikiongea kama vile nimezoea na wenzangu hapa, unapata mara nyingi watu hawanielewi. So kama nyinyi mtabaki mko like, "Tunaelewa kidogo, hatuelewi kila kitu." Lakini hapo unapata najaribu kuongea polepole na pia kuweza kusema maneno ya kuwa mazima mazima, ndio muweze kuyasikiliza na pia kuweza kuyarudia. Lakini nitasema asanteni sana kwa kuja. So hatuna wakati mwingi umebaki. So tutaweza kuonana Alhamisi. Asante sana Tina kwa kuja na pia Eduardo na Marina. Sawa? Yes.
Okay, asante sana kwa kuja.
Yes.
Ndio.
Kuweni na wakati mwema na usiku mwema, mchana mwema kwako Eduardo na Marina. Sawa? Yes.
Okay.
Kwaherini.
Asante kabisa. Kwaherini.